Nishapanga na Father kwamba ningekuja kusali huku, baadaye nikasahau. Ile tarehe 3 nadhani nikampigia simu nikamuuliza, hivi ni Jumapili inayofuata? Akaniambia hapana, wewe endelea tu kutulia huko, bado muda wako hujafika. Muda wako hujafika. Kwa hiyo nikawa pia anakumbuka na namuulizia mara kwa mara. Lakini pia nafurahi kusali pamoja na Father Julius. Father Julius nilipokuwa shule alikuwa mbele darasa moja, yeye pamoja na Father paroko wa Toa Ngoma. Kipindi kile tulikuwa tunaweza kucheza mpira vizuri, siku hizi tunakaa tunakuangalia. Na zamani tungeona labda kwenye mabasi yale matangazo ya dawa za kupunguza vitambi, tusingeelewa sana. Tukisema nani anauziwa hizi dawa, lakini sasa hivi tunaulizia bei, si ndio? Tunaulizia bei. Kwa hiyo mengi yametokea, lakini niseme pia nimewahi kupita huku, sio mara yangu ya kwanza. Nasali hapa mara ya kwanza, lakini nimeshawahi kupita huku. Nilipita nikaenda kwenye kile kituo cha watoto yatima. Lakini pia nimewahi kusali kwenye moja ya kigango chenu kile kidogo kinaitwa Mwapemba, yes, nimesali pale mara moja. Kwa hiyo nafurahi pia kuwaona ninyi kwamba mnaendelea vizuri kukua kama parokia. Lakini furaha yangu kubwa zaidi ni kwa sababu ya masomo ya leo. Somo ya leo ambayo tutatafakari pamoja na kushirikishana. Angalia rafiki yako mwambie sasa usisinzie. Lazima usinzie kwa sababu kwa namna pekee Mungu anataka kusema na sisi sote. Kama unaweza ukamfinya pia ukamfinya. Ukamfinya ili aweze kusikiliza vizuri masomo na mahubiri ya leo. Nilipofika nikauliza hakuna wireless microphone, bahati mbaya haifanyi vizuri, ndio maana nimepanda. Uzuri kuna hiki kisturi hapa. Nimekipanda pia. Kule kwetu pia kipo kisturi, walikitengeneza kwa ajili yangu peke yangu. Kwa hiyo nashukuru kwamba hapa pia kipo. Itabidi labda nichonge niwe natembea nacho kingine kwenye gari. Kwa sehemu zingine ukienda havipo, lakini hapa bora kipo. Lakini mnaweza mkakiongeza bado, mnaweza mkakiongeza. Mnaweza mkakiongeza. Wapendwa, tumesikia vizuri masomo yote na hasa somo la kwanza na somo la Injili. Nadhani moja kati ya mafundisho magumu kwa Wakristo ni haya tunayosikia leo juu ya kusamehe, juu ya kusamehewa au juu ya kuwasamehe wengine. Sio rahisi kusamehe. Sio rahisi kusamehe. Mimi moja kati ya vitu ambavyo napenda hasa Jumapili nimeshasali, nimeadhimisha misa, nimechoka. Jioni huwa napenda kwenda kuangalia movie. Hizi movie za nje, kwenye movie za nje. Movie nyingi zina kulipiza visasi, ndio? Kuna movie gani ambayo haina kulipiza visasi? Movie gani? Kwanza ina uzuri gani kama huyo ambaye tunaenda kumwangalia hawezi kulipa kisasi? Ina uzuri gani? Kisi tunaambiwa tusamehe. Tusamehe. Kusamehe sio rahisi. Kusamehe sio rahisi. Kusamehe sio rahisi, lakini basi tujifunze tuone kwa nini. Na hata wakati naandaa mahubiri nilimshirikisha ndugu mmoja nikamwambia, unajua sisi ndani ya kanisa ni mshukuru Mungu kwamba ukisali kwa miaka 3 tuseme kila siku utasoma Biblia yote. Kwa hiyo hakuna uwezo ukasema kwamba kuna mafundisho ambayo labda nitayakwepa. Kwa mfano kama mimi ningekuwa kama padri napanga mwenyewe leo tusome masomo wapi, labda nisingechagua hili somo. Ningechagua somo jingine kabisa, labda miujiza ya kupanda mbegu na kuvuna nyingi au sijui kitu kingine chochote kile, lakini nisingesema labda juu ya hili. Lakini kanisa linatamani tutafakari juu ya msamaha. Juu ya msamaha. Pointi ya kwanza, 7 au 7 mara 70. Kwa nini 7? Kwa sababu Waisraeli walijua, walijifunza hivyo kupitia kitabu cha Amosi kwamba Mungu mwenyewe alisamehe mtu kosa kama atairudia hilo hilo mara 4. Mara ngapi? Mara 4. Kwa sababu hakuna aliye bora kuliko Mungu. Marabi au walimu wa kipindi kile wakafundisha kwamba mtu kwa kawaida asamehe angalau mara 3. Kwa hiyo Petro anachouliza leo anafanya 3 mara ngapi? Mara 2. Hapo anajumlisha na ngapi? Kwa hiyo inakuwa ni namba kamilifu. Alikuwa na uhakika hiyo namba kwake ni kubwa mno. Napendwa, cha ajabu ni hiki hapa pia. Mtu akikukosea 7 kwa mara, unaweza kusamehe mara 7. Petro alikuwa anamaanisha nini? Mara 7 kwa siku. Kwa siku.
Naweza kumsamehe. Yesu anamwambia hapana. Hapana Petro, sio tu 7 mara 7, sio tu 7, sio tu mara 7. Fanya 7 mara 70. Kwa maana ya kwamba kama ukisema 7 mara 70 inakuwa 490 kwa siku. Kwa siku. Na maana unasamehe bila mwisho. Ni msamaha ambao usio na mipaka, usio na masharti, bali ni msamaha usio na mwisho. Je, tunaweza kweli kufanya hivyo? Tunaweza kufanya hivyo, kuwasamehe watu bila mwisho? Hatuwezi mpaka sisi pia tuonje uzuri wa msamaha, mpaka sisi tutakaposamehewa. Na ndio maana Yesu anaenda kuelezea mfano alioelezea leo. Pointi ya pili, tunasamehe kwa sababu Mungu anatamani tufanane naye. Hilo tu. Tusamehe kwa sababu Mungu anatamani tufanane naye. Na tunaposamehe, wapendwa, sio kwa sababu tunapuuzia makosa au maovu. Msamaha ni nini? Msamaha ni nini? Ni kujua kwa namna pekee huyu mtu bado ana thamani yake pamoja na uovu au makosa aliyotutendea. Kujua hilo na kuwa na uwezo wa kumwombea mema. Na ndio maana Baba Mtakatifu 1984 alipopigwa risasi, Yohane Paulo wa Pili alipotoka alienda akamsamehe huyu ndugu. Lakini haimaanishi huyu mtu alitoka gerezani. Hakutoka gerezani, alibaki. Kule nakotoka mimi Segerea, wako watu ambao wanafanana mno na sisi, wako gerezani leo. Inawezekana kuna watu labda waliwakosea mno, lakini wamesamehewa na wako bado, kwa sababu msamaha haumaanishi kuondoa haki. Na vitu viwili. Nikikusamehe haimaanishi kwamba uwezi ukaenda sehemu ukatoboa toboa gari yangu, nitakusamehe, lakini nitakwambia sasa lete matairi hapa. Sasa zitarudije? Hiyo ni haki. Lakini nakusamehe kabisa kwa moyo safi na nakuruhusu uwe na amani yako. Nakusamehe. Huo ndio msamaha. Huo ndio msamaha. Tunasamehe kwa sababu Mungu anatamani tufanane naye. Mungu anatamani tufanane naye. Na sio katika msamaha tu, katika yote. Mfano, ukipata muda soma kitabu cha Wakorintho wa pili 1:3-7. Anasema Mungu wa faraja zote, yeye anatupa faraja katika yote, katika masumbuko yote, ili tuweze kuwafariji wengine. Hivyo hivyo katika msamaha pia. Hivyo hivyo katika msamaha pia. Yeye anatusamehe ili tuweze kuwasamehe wengine. Mara nyingi mimi ninapoenda kuungama, kabla sijaungama na sali ile Zaburi ya 51. Nikitoka kuungama na sali Zaburi ya 102 au 3 tulioimba leo. Mara nyingi, tuseme mara zote, ninapotoka kuungama na sali ya Zaburi. Ile Zaburi nasema, na yeye ananisamehe maovu yangu yote. Na katika kunisamehe ananifanya niendelee kuwa kijana mwenye nguvu kama tai. Tumsifu Yesu Kristo. Ili tuweze kuwasamehe wengine ni lazima tuonje pia msamaha. Ni pointi ya tatu. Tusamehe kwa kuwa tumesamehewa. Hao watoto tutawabatiza baadaye, msiwafinye. Wacheni, watalia baadaye tukamwagia maji ya baridi hapo. Sasa hivi msiwafinye kama mwingine tena. Ndugu huyu tuliyemsikia leo katika mfano wa Yesu, tuliambiwa alikuwa anadaiwa talanta 10,000. Talanta 10,000. Thamani ya talanta moja ili uweze kuipata lazima ufanye angalau kazi miaka 10 mpaka 15. Anapoenda kumwambia bwana wake anayemdai, anamwambia naomba uniwie tu radhi, unisamehe tu, nipe muda, nihurumie, mimi nitakulipa. Hakuna jinsi ambavyo angeweza kulipa. Na nikumbusha, sijui kama Father Julius anakumbuka, wakati tuko tunasoma masomo yetu ya falsafa, jirani yetu mmoja alishindwa kulipa deni la benki. Na benki wakaja wakatoa kila kitu ndani. Nakumbuka ibidi tufungue, walete makochi, vitanda ndani ya chuo chetu. Kwa na uwezo, kwa sababu nilikuwa naona vitu walivyokuwa navyo. Mtu huyu hakuomba msamaha, hakuomba kusamehewa, aliomba apewe muda ili aweze kulipa deni lake.
Lakini cha ajabu huyu mtu anasamehewa. Hakuomba kusamehewa, lakini anasamehewa. Anasamehewa. Mwandishi mmoja wa maandiko ya Biblia anasema ili kujua ukuu wa deni lake, ukuu wa deni lake, tulihitaji wanajeshi 8,000 wabebe majunia labda ya kilo 20 kila mmoja. Thamani ya fedha, wanajeshi 8,000 wabebe thamani ya fedha anazodaiwa 8,000. Hilo ni jeshi karibuni, kikosi kikubwa cha jeshi. Anaomba kusamehe. Nadhani alijua kwamba amesamehewa, alionja msamaha aliyopata. Alionja msamaha aliyopata kikamilifu. Unaweza ukasamehewa lakini bado usionje msamaha kabisa. Na ndio maana kuna watu ambao wanafanya makosa na wanasamehewa, wakitoka tu mara moja wanafanya tena makosa yale yale na wanarudishwa gerezani. Hata mimi nadhani sisi wengi tukienda hata kwenye sakramenti ya upatanisho hatuachi muda ili tuweze kutafakari jinsi ambavyo tumesamehewa au ni kwa namna gani tunaonja uzuri wa sakramenti. Na ndio maana hata sakramenti hiyo sasa hivi inapuuzwa au inaachwa. Kwamba nenda na amani, nimesamehe dhambi zako zote. Nenda na amani, nimesamehe dhambi zako zote. Mara tu nilipopadrishwa, moja kati ya vitu ambavyo vilinishangaza zaidi ni sakramenti ya upatanisho. Sababu kuna vitu vingine nikikaa pale nikasema ningekuwa ndo mimi nasamehe nisingeweza. Nisingeweza kusamehe. Lakini nimekaa tu pale kwa mbadala wa yule aliyenituma. Ananyosha mkono namwambia kwa nami nakusamehe kwa nafasi yangu na kwa nafasi ya kanisa, nami nakusamehe na kuondolea dhambi zako zote. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nasamehe dhambi zako zote, nenda na amani ya Kristo. Unajua thamani ya sisi kusamehewa? Hata kama tungeambiwa tulipe, tulipe. Tungeweza sisi kulipa kweli thamani ya kusamehewa kwetu? Tusingeweza kulipa. Hata kama ingetokea mtu mmoja ametenda dhambi, bado Kristo angekufa msalabani. Hiyo ndio gharama ya dhambi zetu. Tunasamehewa. Tena unaenda tena kama nguruwe, umeoshwa tu, unaenda unarukaruka kwenye matope, ukirudi tena unasamehewa. Ndio mwingine hata hujajiandaa vizuri kuja kusamehewa, kuja kwenye sakramenti ya upatanisho. Sababu tumemwona padre, lakini bado unasamehewa. Wala hakuna masharti. Bado unasamehewa. Ndugu huyu hata aliposamehewa hakujua thamani ya kusamehewa kwake. Na ndio maana tusikie amesema asante. Amesikia amesema asante leo huyu. Amesema asante? Hajasema asante. Hajasema asante. Mara moja ameondoka. Tunaambiwa anapoondoka alikutana na rafiki yake, anamdai dinari 100. Dinari angeweza kufanya kazi siku 100 akaweza kulipa deni hili. Hata zaidi, sio zaidi ya siku, labda siku 10 hivi kazi angeweza kulipa deni hili. Kwa hiyo huyu alikuwa na uwezo wa kulipa deni hili. Lakini anasema hapana, siwezi kukusamehe, nataka ulipe kila kitu. Sababu ya pili kwa nini tunasamehe wengine, tunasamehe ili tuweze kusamehewa pia. Tunasamehe ili tuweze kusamehewa. Nikutana na familia moja. Familia hii ilikuwa na watoto wa 4. Kipindi hiki walikuwa waishi pamoja tena. Na katika yote walitamani kupona. Kuna baadhi ya vitu walitamani kupona, lakini wasingeweza kupona mpaka watakapomsamehe baba yao. Nini kilitokea kwa huyu baba? Baada ya mtoto wa kwanza, mtoto wa pili, huyu baba akamwomba huyu mtoto wa pili amtoe kafara, sababu alikuwa ni mtoto wa kiume. Ikashindikana, lakini watatu aliweza kumtoa kafara akiwa tumboni. Mama huyo anasimulia, anasema alipomtoa tu kafara, kesho yake akamletea gari ambayo anaipenda kuliko zote bila kuomba. Lakini baadaye akamwomba mtoto mwingine. Alipomwomba mtoto mwingine, yule mama akakimbia na watoto wote. Hii ni miaka kama 10 imepita, 10 au 15. Huyu mtoto alipofikisha miaka 18 ya kuanza chuo, Pata shida, hakuweza tena kusoma kwa sababu tayari kuna namna ambavyo walikuwa wameingia katika hizo sadaka na matambiko, hakuweza tena. Kenda shule anakuwa kama mwehu, kama chizi. Kwa hiyo wakamchukia huyu baba kwa chuki ya ajabu. Wangeweza kufanya chochote kile, lakini sio kumsamehe huyu baba. Kwa hiyo tulipokutana nao tukawaambia sasa itabidi msamehe. Na nakumbuka nilipokutana nao sikuwa peke yangu, nilikuwa na askofu mkuu mstaafu wa Arusha, Leburu. Askofu akamwambia hakuna jinsi ambavyo mnaweza mkapona bila kumsamehe, haijalishi hata kama amefanya nini. Na mambo mengi mengine makubwa alikuwa amewafanyia.